Migori County kuhusu mambo ya ODM. Nimeona ya kwamba Gavana James Orengo sasa ameanza kuwekea gavana wa Siaya lockdown asikanyage Migori County.
Gavana Ochilo Ayacko.
Tunataka kuambia Ochilo Ayacko ya kwamba Migori sio shamba yako, shughulika na nyumba yako mahali umejenga nyumba yako. Migori County ni ya kila kabila, ni ya kila kiongozi. Mambo yako binafsi na Senator Eddy Oketch mumalize kivyenu, kwa sababu nyinyi ndio mnakula pesa wana Migori. So mambo yako ni ya kuleta mambo ya governor wa Siaya, kuingiza mambo ya governor wa Siaya Migori County, wachana nayo. James Orengo amepigania Wakenya. James Orengo amepigania Raila Odinga. Wewe hakuna siku umekuona kama umebeba file kuenda kutetea Raila Odinga ama wananchi kwa koti, na wewe ni wakili. So tunakuambia kwamba Mheshimiwa James Orengo kama anapinga ODM ako na reason yake ya kupinga ODM. James Orengo hako na haki kupinga chama ambayo inawadhulumu wengine. Na James Orengo ako na haki kupinga wale mawaziri ambao wamechaguliwa chini ya uongozi wa William Ruto. So we kama gavana ambao umeshindwa kulipa stima, kazi yako unasaidiwa na Mheshimiwa James Wandayi. Sasa unataka protect Wandayi kwa sababu umekula pesa ya stima. Ndio Wandayi uonekane kwamba wewe mko kwa serikali. Mheshimiwa James Ochilo Ayacko. Ochilo Ayacko. Migori County tangu chagulie miaka 2.5. Kenya tunaweza jivunia kwamba ulitumia pesa yetu vibaya, milioni 184 kusafiri kwa miezi 3. Lakini mambo ya maendeleo hazipo. So tunakuambia hivi kama vijana wa Migori na vijana wa Luo Nyanza ya kwamba heshimu James Orengo. Kama kuna mwanasiasa ambaye anafaa kuheshimika kule Luo Nyanza, kando na Raila Odinga, ni James Orengo Bob.
Eyawa.
Huyu ndiye amekuwa ameishi kila mara akipigania watu. Hapa Nairobi kuna mashamba Mheshimiwa James Orengo alipewa Jaluo hadi ikajiita estate ambayo ni yetu. Wewe umetusaidia na nini? Umekuwa kwa Kenya Power ukaiba Kenya Power huku tusaidie na mali chochote. Migori County kuna some place yenye kuna stima.
Eyawa.
Na wewe ulikuwa minister wa nini? Wa energy, ulitusaidia na nini? Heshimu James Orengo. Orengo ataheshimika aidha upende usipende. Na kama na umauru, James Orengo ndio umauru kukuliko.
Eyawa.
Na kama ni gunism, James Orengo ndio gun kukuliko.
Eyawa.
So tunakuambia kwamba weka heshima kati yako na Mheshimiwa James Orengo. Tunataka maendeleo. Mambo ya mchango ambayo iliitwa na Senator Eddy Oketch ni mchango ya kufaidi vijana, si mchango ya kusaidia Ochilo Ayacko, si mchango wa ODM. Sisi vijana hatukuli ODM, tunakula faida na biashara yetu. Wewe umechaguliwa governor, biashara gani umewekewa na bodaboda? Hakuna. Ni nini umetufanyia kama watu wa bodaboda? Watu ambao ni wafanya biashara umefanyia nini?
Yanye.
Heshimu Senator Eddy Oketch, heshimu Mheshimiwa James Orengo, heshimu wale ambao wako na opinion tofauti na ODM. Kazi yako ni kufuata ODM, kazi yako ni kufuata Mheshimiwa Raila Odinga. Raila alikusaidia ukapata governor. Tumia vizuri hizi miaka 5. Usipotumia, ndugu yangu, one term governor.
Eyawa.
Weka kwa akili yako. Hatuwezi pangwa na goons. Wewe kazi ambayo unaweza jua Migori kama ni goons.
Eyawa.
Maendeleo hakuna, kazi ya goons. Ushuru unachukua kuanzia asubuhi hadi saa 3 usiku.
Walikula.
So wacha kupimia James Orengo hewa. Orengo atazunguka Migori hadi kando ya nyumba yako, nyumba yako ndiyo hata ingia ndani, lakini atapita hadi kwa shamba yako. Ako na authority ya kutembea Luo Nyanza. So Mheshimiwa James Orengo, uko na mandate na uko na haki kuzunguka Luo Nyanza. Wakati imefika tuache kuwalagaiwa na ODM. Wakati imefika tuache kupimiwa hewa. Walipimia Babu Owino hewa kule Homa Bay kwa sababu ujinga na ukumbavu ya umaskini na ukosefu ya kufanya maendeleo. Leo hii pia wanataka kuingiza Senator Eddy Oketch. Leo hii wanataka kuingiza gavana wa Siaya. Kama mnakula Ruto, kuleni Ruto.
Eyawa.
Wacha wananchi wabaki kwa haki vyao. Hatuwezi lazimishwa kusupport Ruto yenye faidi Mjaluo. Wanafaidi wa viongozi wachache. Hatuwezi lazimishwa na Ruto. Ruto ndio rais ambaye hakuna Mkenya anamtaka. Ruto ndio kiongozi ambaye hakuna mtu yeyote ambaye anamtambua Ruto. Ruto ndio rais ambaye anajua Biblia zote. Ruto ndio rais ambaye anajua kutenga na kuweka bilioni, lakini matendo hakuna. So Mheshimiwa Ochilo Ayacko, kama unaona kwamba serikali yenu ya Ruto, enda ufanye kwa nyumba ya Ruto, wachana na wananchi wa Migori, wafanyiwe kazi na Senator Eddy Oketch, wachana mambo ya malumbano. Kama unataka vita, naomba Mheshimiwa Ruto, chukua Ochilo Ayacko, peleka Haiti.
Eyawa.
Aenda pigana vita huko. Kama unataka vita, Mheshimiwa Ochilo Ayacko, uchukuliwe. Naomba nafasi kwa Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa Rais William Ruto, chukua Ochilo Ayacko kama Minister wa Defense, peleka huko, aenda pigana wale wajangili wenye wakaiti. Kule ndio atakana vita. Amu peleka mass kule Jerusalem.
Kule Israel, aenda pigana wala watu jamaa ya Hamas. Wacha kutuwekea feelings bwana. Kenya ni nchi yetu. Migori ni nchi yetu. Lazima tuheshimie kama wakazi. Kwani tunachagua viongozi wa hizi kila mara. Migori hakuna maendeleo. Senator akisema, oh, sasa watu wanasema senator anakula pesa na governor.
Hey, hawa.
Senator akiulizwa, governor analeta gunzo. My friend, Eddy Oketch, wewe ni kijana, ule mzee, ule ni mzee. Akileta noma, noma. My friend, mnaiba pesa ya county. Senator akisema ati senator ni mbaya. Ochira Ayako anataka kujua ya kwamba tangu achaguliwe miradi gani ameleta? Tangu achaguliwe ni nini ametekeleza Migori County? Nikikuja Nairobi, Mheshimiwa Sakaja, unaweza zunguka jinsi unataka, unaweza fanya vile unataka, lakini mahali imefika lazima niambie jamii ambao wako hapa Nairobi, na hii nataka naomba wapiga kura, alafu nataka naomba jamii kutoka Western Kenya, muko na kijana supafu, kijana ambaye anafanya maendeleo, Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Tuache huyu mzee ambaye anatueng, kazi yake ni kununua manyumba huko huko Dubai, sijui ananunua sijui wapi South Africa. Nairobi ni chafu. Lazima tuamuke vijana, lazima tutambue ule mtu ambaye anaangalia maendeleo ya mwananchi.
Yes.
Hizi constituency 17 ukienda utapata Mheshimiwa Tim Wanyonyi mkono yake imefika. Hapa Nairobi tuko na governor. Governor Kenya anajua kufuata ODM mahali Raila Odinga anaenda. Governor Kenya anafanya ni kuzunguka na Mheshimiwa Raila Odinga. Kwani alichaguliwa chini ya UDA kufuata Raila Odinga? Kama umefeli, umefeli kama governor. Wacha kuhusisha Mheshimiwa Raila Odinga na mambo ya failure zako. Kama kuna mtu afai kuchaguliwa tena hii Nairobi ni Mheshimiwa Johnson Sakaja.
Hey, hawa. Hey, hawa.
Ule ni failure.
Loser.
Mtu failure zaidi.
Loser.
Failure zaidi. Hatujawahi kuwa na governor ovyo kama Governor Sakaja. Sakaja ni ovyo. Jamii kutoka Western nawaomba msichague, najua ni mtoto wenu. Mko na mtoto wenu mwingine Tim Wanyonyi. Afadhali Tim Wanyonyi. Huyu ni ovyo. Failure. Ambia tu wanawake na ba. Hiyo ndio wanajua. Asanteni sana.
Thank you, Nani.